Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Wana kauli mbalimbali. Kauli ya kwanza wanasema ile idadi ya miaka 1000 maana yake ni kwamba minas samai ila al-ardi idha nazala al-malaku 500 sana wa idha sa'ida 500 sana yakunu 1000 sana. Kutoka mbinguni hadi ardhini kushuka ni mwendo wa miaka 500 na kupanda ni mwendo wa miaka 500. Kwa hiyo jumla ni miaka 1000. Wa amma qawluhu, ana maneno ya Allah 50,000 sana, alivyosema kupanda na kushuka ni makadirio ya miaka 50,000. Qalu huwa min qarari al-ardi ila al-arsh, umbali huu ni kuanzia ardhi ya chini mpaka kwenye arsh, yani unavuka mbingu saba na unavuka ardhi saba. Bimaana kuanzia ardhi ya kwanza huko chini mpaka mbingu ya saba, kupanda na kushuka ndiyo makadirio ya miaka 50,000 kwa hisabu za masiku yetu ya hapa duniani. Lakini kuanzia mbinguni au kuanzia ardhini hapa juu mpaka mbinguni, mbingu ya kwanza, kupanda na kushuka ni makadirio ya miaka 1000. Hii ni kauli ya kwanza. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kupanda ni huko huko na kushuka ni huko huko, lakini tofauti kupanda huko kumeanzia wapi na kushuka huko kumeanzia wapi. Ikiwa ni kutoka mbinguni hadi ardhini, kupanda na kushuka miaka 1000. Ikiwa ni kuanzia mbingu ya saba mpaka ardhi ya saba, kupanda na kushuka ni miaka 50,000. Hii ni kauli ya kwanza. Waqala ba'dhum, na wamesema baadhi ya wafasiri, alfasanatin mimma ta'uddun, siku ambayo urefu wake ni sawa na miaka 1000. Huwa miqdaru sayri al-amri wa urujihi ila Allah ta'ala. Siku hii ni yale makadirio ya siku ambayo malaika wanapanda na malaika wanashuka kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wa yawmul 50 alfan, ama siku ambayo tumeambiwa urefu wake ni sawa na miaka 50,000, huwa yaumul qiyama, urefu wa siku hiyo ni siku moja tu ambayo ni siku ya kiyama. Hii ni kauli ya pili eh? Kwa hiyo kauli ya pili imetenganisha kwamba miaka 1000 ni makadirio ya siku ambazo malaika wanapanda na kushuka ndani ya siku moja, lakini siku ambayo urefu wake itakuwa ni sawa na urefu wa miaka 50,000, hii ni siku ya kiyama. Kauli ya pili hii, tunaongeza nyingine. Wa qaulun akhar, na kauli nyingine wanasema hivi, 50,000 sana wa 1000 sana kullaha fi yawm alqiyama. Hiyo siku ambayo imetajwa kuwa ina urefu wa sawa na miaka 50,000, ikatajwa sehemu nyingine ina urefu wa sawa wa miaka 1000, yote ni siku moja ambayo ni siku ya kiyama. Hiyo hiyo mara nyingine tunaambiwa urefu wake ni miaka 1000, na ndiyo hiyo hiyo tunayoambiwa mara nyingine urefu wake ni sawa na miaka 50,000. Kaifa dhalik? Qala yakunu yaumul qiyama ala ba'dihim 1000 sana, kwa baadhi ya watu siku ya kiyama itakuwa na urefu wa sawa na miaka 1000. Wa ala ba'dihim, na kwa wengine 50,000 sana, itakuwa na urefu wa miaka 50,000. Siku ya kiyama hiyo hiyo. Wal yawmu wahid, ile hali siku ni hiyo hiyo moja. Fayakunu al-ma'na, kwa tafsiri hii maana yake inakuwa anna Allah ta'ala ja'ala fi su'ubatihi 'ala al-kuffari ka 50,000 sana, ni kwamba Allah azza wa jalla ataifanya hii siku kwa urefu wake juu ya makafiri ni sawa na wao kusimama miaka 50,000. Jinsi itakavyokuwa ndefu watahisi kama vile wamesimama miaka 50,000. Kwao itakuwa ni shida, itakuwa ni tabu. Na taban Vipindi vya tabu hata vikiwa vifupi vinaonekana kuwa ni virefu. Na Waarabu siku zote siku zenye udhia na makruhu wanazisifia kuwa ni siku ndefu, na siku zenye furaha na kheri wao katika matumizi yao ya maneno wanaziita kuwa ni siku fupi. Tafsiri hii inasapotiwa na kauli nyingine ya Allah Azza wa Jalla, fadhalika yawma idhin yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Siku ya Kiyama itakuwa ni siku nzito, hasa kwa makafiri, haiwi nyepesi. Na mfano wa maneno ya Allah Azza wa Jalla, yaqulu alkafiruna hadha yawmun asir, watasema makafiri siku ya Kiyama kwamba siku ya leo ni siku nzito. Ikiwa hii siku ni nzito kwa makafiri, kinyume na makafiri ni kina nani? Waumini. Bimaana kwa waumini haiwezi ikawa siku nzito. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Jaa fi baadhi al-akhbar, imekuja katika baadhi ya riwaya na simulizi kwamba Allah Azza wa Jalla ataifupisha siku ya Kiyama ala almu'mini, kwa mu'min, hatta yakuna kama baina salataini, mpaka itakuwa na urefu sawa na urefu wa wakati uliopo baina ya sala mbili. Yani mathalan kuanzia salatul asr mpaka salatul maghrib. Kwa mu'min siku ya Kiyama itakuwa na urefu huo, lakini kwa wengine wapo watakaoiona ina urefu wa miaka 1000, wapo watakaoiona ina urefu wa miaka mpaka 50,000. Kwa hiyo alfasana na 50,000 sana ni siku moja tu ambayo ni siku ya Kiyama, lakini urefu huu unatofautiana kwa utofauti wa wale ambao wanafanyiwa hisabu. Adribu lakum mathalan hatta tattadiha almas'ala, tunapiga mfano ili hili liwe wazi. Mara nyingine watu wanakuwa katika kutafuta huduma fulani, wanaambiwa pangeni foleni, pangeni laini. Mtakumbuka vizuri lilivyoanza vuguvugu la vitambulisho vya NIDA, kila mtu akawa anahitajia kitambulisho kwa wakati huo. Ukienda kwenye ofisi za NIDA, yani kuna mstari kuanzia hapa mpaka dampo kule, au akthar min dhalik, au zaidi ya hapo. Na ilikuwa mtu kuelewa ukimwambia bana nimetoka NIDA, labda mmeachana asubuhi, mnakutana jioni, ulikuwa wapi? Nilikuwa NIDA. Una kitambulisho? Bado, hata zamu yangu haijafika mpaka naondoka. Alikuwa anakuelewa. Lakini wakati huo huo watu wakiwa katika laini, inawezekana wanakuja wale ambao ni VIP, watu maalum. Yeye hasimami kwenye laini, tujalie labda kikongwe mfano, maana pia ni mtu maalum, anapitishwa mpaka ofisini, watu wanachukua details zake, dakika 10 kamaliza, anaondoka. Ndio siku hiyo hiyo ambayo wewe ulikwenda ukasimama kuanzia asubuhi hadi jioni, na ndio siku hiyo hiyo mwenzako kaja dakika 5 dakika 10 kamaliza huduma akaondoka. Kwa hiyo lau hawa tutawaelezea, mmoja aseme nilienda NIDA nikakaa dakika 5 nikamaliza, mwingine aseme nilienda NIDA nikakaa siku nzima na sijamaliza. Wote hawa tunawaelezea walifanya tukio lililotokea ndani ya siku hii moja, lakini huyu kakaa muda mrefu na mwingine kakaa muda mfupi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kwa mujibu wa zile huduma zinazotolewa siku hiyo. Naam, siku ya Kiyama ni siku ndefu, lakini tunajua kuna watu wataingia peponi bila ya hisabu na kuna watu wataingia motoni pia bila ya hisabu. Kwa hiyo aliyehesabiwa na yule ambaye hajafanyiwa hisabu, visimamo vyao vitakuwa tofauti. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza kwamba maskini ni miongoni mwa watu ambao watawahi kuingia peponi kabla ya matajiri. Limadha? Kwa sababu tajiri anaulizwa juu ya kila sumni, kaipataje, kaitumiaje. Kwa hiyo aliyokuwa na bilioni 6 atakuwa na muda wa kutoa mahesabu. Hawezi akafanana na yule ambaye alikufa hela anayomiliki ni shilingi 10,000. Hata akiulizwa majibu yake ni mafupi. Yule ambaye mwenye kingi atachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya watu ndani ya hiyo siku ya Kiyama wenyewe Wengine hisabu zao zitakuwa fupi, fumba fumbua khalas, lakini wengine kwao itachukua muda. Lakini umuman, kwa ujumla, ala alkafirina ghairu yasir, siku ya kiyama kwa makafiri haitakuwa siku nyepesi, lakini kwa waumini itakuwa siku nyepesi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Lakini huyu ndiye ambaye atapata hisaban asira, huyu fasawfa yuhasabu hisaban asira. Kwa hiyo ni siku moja, lakini makadirio yatakuwa yameachana. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za wanachuoni katika kueleza tofauti kwenye hizi hisabu mbili. Waqala ba'dhum, na wamesema baadhi ya wasomi, siku ambayo urefu wake ni miaka 1000 na siku ambayo urefu wake ni miaka 50,000 ni siku hiyo moja, nayo ni siku ya kushuka kwa malaika na kupanda. Hawa wamegeuza 50,000 sana na alfa sana, zote ni idadi, ni hisabu za siku moja ambayo ni siku ya kushuka kwa malaika na kupanda. Idhan kaifa dhalika? Wanasema ya'ruju ba'd al-amlak fi miqdari alf sana wa ya'ruju ba'd al-amlak fi miqdari 50,000 sana. Bimaana baadhi ya malaika kupanda kwao na kushuka kutakuwa ni kwa makadirio ya miaka 1000, na wengine kupanda kwao na kushuka ni kwa makadirio ya miaka 50,000. Inawezekana wale wa miaka 50,000 ni wale ambao wanachukua muda kuteremka kwao mpaka kurudi kwao, alafu kuna wale wa siku moja ambao wanapanda na kushuka. Au inawezekana baadhi Allah akawapa kasi ya ajabu, wakawa wanapanda ndani ya siku moja ambayo makadirio yake kwa hapa duniani ni miaka 1000, na wengine akawapa kasi ya kawaida wanapanda ndani ya siku moja ambayo makadirio yake ni sawa na miaka 50,000. Hii kauli ya ngapi? Ya nne. Kauli ya mwisho ambayo pia ni kauli tunaitaja, watawaqafa alba'du, na baadhi ya wasomi wakatawaqaf, wakasema Allah kataja siku ambayo urefu wake ni sawa na miaka 1000 na akataja siku nyingine ambayo urefu wake ni sawa na miaka 50,000. Hii ni ipi na hii ni ipi? Allahu a'lam. Hawa hawataki kesi. Tunajua kwamba wapo malaika wanashuka alafu wanapanda, tunajua ipo siku ya kiyama, lakini huu urefu unahusianaje? Allahu a'lam. Abdullah ibn Fairuz ad-Dailami alimuuliza Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kuhusiana na aya hii tuliyosoma, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, na akamuuliza kuhusiana na aya ambayo ipo katika Suratul Ma'arij, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Faqal, akasema Abdullah ibn Abbas, hii ni riwaya inayoegemezwa kwake, zipo riwaya nyingine zimekuja na tafsiri. Akasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ayyaman sammaha subhana, hizi ni siku ambazo Allah amezitaja ndani ya Qur'an. Wama adri ma hiya, na sijui hizi siku ni siku gani. Qala fa akrahu an aqula fiha ma la a'lamu, kwa hiyo napata uzito kutolea jibu kitu ambacho sikijui. Najua hizo siku zimetajwa alfa sana na 50,000 sana, lakini kwenye hili inakusudiwa siku gani na kwenye hili siku gani, Allahu a'lam. Aliulizwa Said ibn al-Musayyab, naye pia akasema la adri, sijui. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanachuoni walio tawakaf. Ikiwa tutachukua kauli yao na sisi tutatawakaf. Na taban kutawakaf au kusimama kuacha kutoa majibu, hii ilikuwa ni hofu yao ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Maana kwenye maneno ya Allah marufuku kuyafasiri pasi na elimu. Na hakika katika maneno ambayo tunatakiwa tuwe na tahadhari nayo ni maneno ya Allah. Na Allah anatuambia wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kwa hiyo katika maneno ya Allah, yani katika wahi kwa ujumla, kama hujui nyamaza. Ni bora upate muda wa kwenda kutafiti ili uone waliokutangulia wamesemaje, lakini usiseme kwa maarifa yako ambayo hayana maarifa. Kwa hiyo ukiangalia historia salafu na salih, wema waliotangulia, yani walikuwa wanapata dhiki sana kuyafasiri maneno ya Allah bighairi ilm. Lakini leo sisi watu wa mwisho mwisho tuna ujasiri sana kuyafasiri maneno ya Allah bighairi ilm. Ndio maana tunaishi katika zama ambazo tafsiri ni nyingi mno, na katika hizo nyingi nyingi ni tafsiri batili. Leo ukiangalia kila watu wana tafsiri yao ambayo inaendana na misimamo yao. Ukija kwa watu wa maulidi wanaitumia Qur'ani hii kusapoti maulidi yao, na wanasoma baadhi ya aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ni baadhi ya aya ambazo wanazitumia kuonyesha uhalali eti wa maulidi. Kwa tafsiri gani? Wanazijua wenyewe tafsiri zao, wakati ambapo ni aya hizi hizi zilizoteremka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wakiwepo, lakini hakuna hata mmoja aliyezielewa hizi aya kwamba zinaelekeza wapige maulidi. Tuachane na hawa. Kuna makundi mengine yaliyopotea, mfano wa Shia. Qur'ani wanayoitumia ni hii hii, lakini kwa maana tofauti kabisa. Hasa ukija katika tafsiri za Mashia utakutana na miujiza. Tafsiri za Mashia utakutana na miujiza. Mfano Suratu Tin, watini wazaitun wa turi sinin. Jamani, tini si ni tunda na zaituni pia ni tunda. Wa turi sinin, mlima wa Sinai. Tafsiri iko wazi kabisa kwamba Allah ameapa kwa tini na zaituni na mlima wa Sinai. Japo mtu anaweza akahoji kwamba tunda lina hadhi gani mpaka Allah aape kwa tunda. Allah anaapa kwa chochote anachokitaka, na matunda ni viumbe katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa la yusalu amma yaf'alu wa nahnu nus'al. Allah haulizwi anachokifanya, lakini sisi tunaulizwa. Kwa hiyo tini ni tini hiyo hiyo inayojulikana, zaituni ni zaituni hilo hilo, Turi Sinin ni mlima huo huo wa Sina. Lakini ukija kwenye tafsiri ya Mashia, ambapo tafsiri yao huwa ni kulazimisha tu, haina uhalisia, wanasema watini wa zaituni, tini na zaituni ni Hasan na Hussein, ndio tini na zaituni. Kwa hiyo Allah ameapa kwa Hasan na Hussein. Wa Turi Sinin, Turi Sinin nafikiri kwao ima atakuwa Fatima au atakuwa Ali, mmoja kati ya hao wawili, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo wanafasiri hivyo kuonyesha fadhila za Al-Hussein. Lakini haya yatakuwa ni maajabu kwa namna nyingi, kwa sababu hii watini wa zaituni jamani imeteremka Maka au Madina? Wa hadha albalad alamin, ay Makka. Na Ali alimuoa Fatima wapi? Madina. Au kwa lugha nyingine Hasan na Hussein walizaliwa Madina. Yani watini wa zaituni inateremka, Hasan na Hussein hawapo. Sasa sijui tafsiri ilitoka wapi, Allahu aalam. Lakini maana hadha alkalam in tunaishi katika zama ambazo kila mmoja anavutia kwake kupitia maneno ya Allah azza wa jalla, hata kama maneno yanamkataa. Leo mpaka waganga wa kienyeji eti wanatumia Qur'an kuonyesha kwamba kuna ruksa ya kutibiana. Watu waliopotea, wanamziki na wengine nao pia kuna sehemu wanamega kwenye maneno ya Allah azza wa jalla kutetea batili yao. Waliosalimika ni wachache mno.
Lakini ukirudi katika historia ya wema waliotangulia ilikuwa ni jambo zito. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anasema, ayu samain tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fi kitabillahi bighairi ilm, ardhi gani itakayonibeba, mbingu gani itakayonifinika kama nitasema kwenye kitabu cha Allah pasi na elimu. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwenye tafsiri za wema waliotangulia kwenye baadhi ya maneno ukaona wametawakaf, wanasema Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Mfano maneno ya Allah azza wa jalla, wa fakihatan wa abba, katika suratu Abasa, wa fakihatan wa abba. Aliulizwa mal abu, abu nini? Wa fakihatan wa abba, ambao mmesoma tafsiri ya Kiswahili, wa fakihatan wa abba, hapo kwenye abba wanafasirije? Wa fakihatan wa abba, alfakiha maaluma. Kwa hiyo mmoja katika masahaba aliulizwa mal abu, akasema Allahu aalam, Allah ndiye anayejua, sijui abu ni kitu gani. Lakini kwa mujibu wa siyaqi na tungo ya aya inaonekana abu ni kila chakula cha mnyama. Sababu fakiha ni tunda analokula mwanadamu, na abu itakuwa ni tunda analokula mnyama au chakula cha mnyama, kwa sababu aya inayofuata inaielezea hii nyuma, mataan lakum walian'amikum. Allah kaviumba hivi iwe starehe kwenu na starehe kwa wanyama wenu. Sisi tunakula matunda, kwa hiyo wanyama watakuwa wanakula hicho kinachoitwa al-abu. Sababu katika hali ya kawaida, yani hatulini mafenesi ili wale mbuzi, hatulini machungwa ili wale kondoo. Kondoo na mbuzi na wengine wanakula nyasi na mfano wake, na sisi wanadamu tunakula matunda mfano wa mafenesi, maepo, mananasi wa ghairi dhalika, pamoja na mengine. Kwa hiyo ala kulli hal, katika maneno ya Allah si vibaya mtu kusema la adri, si vibaya mtu kusema sijui. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, yeye ni msomi mkubwa, bali katika majina yake ni turjumani alquran, mkalimani wa Quran. Lakini ziko baadhi ya aya yeye alikuwa anasema sijui bana, sijui, sijui. Mfano, namalizia na mfano huu ili tusonge mbele. Anasema Abdullah ibn Abbas, kilipita kipindi kirefu sijui maana ya fatir. Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula, katika maeneo ambayo neno fatir limetumika. Anasema ulipita muda mrefu nilikuwa sijui maana ya fatir, na yeye ni Mwarabu, na yeye ni Mwarabu. Na katika rejea za kujua maana ya Qur'an ni jinsi Waarabu wanavyotumia maneno yao katika lugha ya Kiarabu. Tukiona hayo maneno yametumika ndani ya Qur'an, tunarudi kwa Waarabu, hili neno huwa mnalitumia kwa maana gani? Wakisema maana yake ni hii, tunakuja kufasiri hivyo ndani ya Qur'an, maana Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo lazima tuwaulize Waarabu wenyewe hili neno maana yake nini. Lakini kuna maneno Waarabu walikuwa yanawashinda, si wote, maana Waarabu na wao pia wanatabaka. Kuna wale Waarabu wa mjini, kuna maneno yamewapita haya. Kuna Waarabu wale wa majabalini, mara nyingi wale ndio wanakuwa na Kiarabu fasaha. Lakini pia kuna karne, kuna miaka ya nyuma Waarabu wale Kiarabu chao kilikuwa fasaha, kinazingatiwa kuwa ni hoja. Lakini kadri miaka inavyoenda, Waarabu wamechanganyika na Waajemi na watu wengine, kidogo kile Kiarabu kinapoteza uhalisia. Kwa hiyo kina Ibn Abbas radhiallahu anhuma ni Waarabu wa tauni, pamoja na kuwa walikuwa wamebobea, lakini kuna maneno walikuwa wanawakataa. Nafsu shay ndio kitu hicho hicho kilichotokea kwa Waarabu tulionao hivi sasa. Kuna Waarabu wamechanganyika na sisi mpaka hawajui kabisa maneno ya Kiarabu. Yeye ni kuna Mwarabu yuko Mwanza, yeye yuko vizuri sana kwenye Kisukuma kuliko kwenye Kiarabu. Lakini ukimtazama hivi Mwarabu, maladhi hadath, kachanganyika na watu wengine. Akakosa muda wa kujifunza lugha yake, akakosa muda wa kuongea lugha yake, akaongea lugha ya watu ambao yuko nao. Sasa Mwarabu huyu huwezi ukamfanya hoja kujua maana ya maneno ya Kiarabu. Inawezekana yeye mwenyewe anahitaji kufundishwa Kiarabu. Huu ni mfano tu wa Kiarabu, lakini inatokea kwa mtu yoyote anapochanganyika na watu ambao tofauti na asili yake, anaweza kuisahau asili yake akabaki na asili ya pale alipo. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema nilikuwa sijui maana ya neno fatir, mpaka siku moja kuna mabedui wawili Walikuwa wamekosana na mimi nikawa nasikiliza maneno yao kuhusiana na kisima, kwamba kisima ni cha nani, nani alianza kukichimba. Kwa hiyo mmoja akasema ana alladhi fatartuha. Anasema niliposikia hayo maneno nikajua maana ya fatir ndani ya Qur'an. Ala, kumbe fatir maana yake ni kuanzisha kitu ambacho hujatanguliwa katika hicho kitu. Kwa hiyo Mwarabu aliposema ana alladhi fatartuha, kwa maana mimi ndiye niliyekianzisha hiki kisima cha kwangu hiki. Na Allah anaposema ndani ya Qur'an kwamba yeye ni fatiru samawati wal ard, bi maana yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na hakuna aliyemtangulia katika hilo. Kama alivyosema katika aya nyingine, badi'u samawati wal ard, yeye ndiye muumbaji wa kuvumbua mbingu na ardhi, yani ndiye muumbaji wa awali wa mbingu na ardhi. Kabla yeye kuumba mbingu na ardhi hapakuwa na kitu kinachofanana na mbingu na ardhi. Katika hizi kauli, kama tutatafuta kauli ambayo labda inaendana na ndiyo kauli ya wengi katika wanachuoni, wapo waliomalizia kwa kusema dalili nyingi zinaonyesha kwamba hii siku ambayo urefu wake ni sawa na miaka 1000 kwa hisabu za wanadamu hapa duniani ni siku ambayo malaika wanashuka na kupanda, na siku ambayo urefu wake ni sawa na miaka 50,000. Hii ni siku ya Kiyama, japo kwa baadhi inawezekana ikawa fupi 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 zaidi kwa mujibu wa hisabu zao na kwa mujibu wa matendo yao. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah azza wa jalla ndiyo mjuzi zaidi. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Kwa hiyo huo mushkila tumeumaliza, tunasonga mbele. Aya inayofuata ni maneno ya Allah azza wa jalla, dhalika, huyo, yani dhalika almawsufu bilkhalqi walistiwa watadbir. Allah ambaye katika sifa zake zilizotajwa ndani ya sura hii, yeye ndiye muumbaji, khalaqa samawati, lakini katika sifa zake ni alistiwa ala alarshi, katika yale anayoyafanya ni tadbirul kauni, kuuendesha ulimwengu. Dhalika, huyo mwenye sifa hizo. Sababu dhalika ni ismu ishara, ni jina la kuashiria, na anayeashiriwa anakuwa yuko mbali, lakini umbali wa Allah ni umbali wa cheo. Sawa sawa, umbali wa Allah ni umbali wa cheo, bi maana cheo chake ni cheo cha juu sana, wa illa Allah yuko karibu nasi katika ujuzi wake na elimu yake. Dhalika, huyo aliyesifika na sifa hizo zilizotajwa kuanzia mwanzoni mwa sura hii, katika yale tuliyoyataja ni uumbaji wake, kuwa juu kwake juu ya arshi, kuiendesha kwake dunia. Huyo mwenye sifa hizo, alimul ghaibi washahada, ndiye mtambuzi wa mambo yaliyofichika na ndiye mtambuzi wa mambo yaliyodhihirika. Ni kama vile Allah bado anaendelea kutueleza ukubwa wake na upana wa elimu yake na maarifa yake. Alimul ghaibi bimaana alimu ma yaghibu an absarikum ayuha nnas fala tubsiruna, Allah anayajua yale yaliyofichika ambayo hamuwezi kuyaona kwa macho yenu. Mimma tukinnuhu sudur, ikiwa ni pamoja na yale yaliyomo kwenye vifua vya watu, Allah anayajua. Watukhfihi nufus, na yale yaliyofichwa kwenye nyoyo za watu, Allah anayajua. Wama lam yakun ba'du mimma huwa kainun, na yale ambayo hayajatokea ile hali Allah ameandika yatokee, pia anayajua. Hii ni maana pana ya utambuzi wake wa ghaib. Allah anajua ghaib, Allah anajua yaliyofichika miongoni mwa yale ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho yetu, na katika yale yaliyofichika ni yale yaliyomo kwenye vifua vyetu na nafsi zetu. Kila mtu ana mambo yake katika nafsi yake, ana mambo yake katika moyo wake, hajayasema, lakini Allah anayajua. Ya'lamu sirra wa akhfa, Allah anajua kilichofichika na kilichodhihirika. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhati as-sudur. La ya'zubu anhu mithqala dharratin fil ardi wala fis samaa.
wala asghar min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Ndio maana Allah anajua muumini wa kweli nani na asiyekuwa muumini wa kweli ni nani, na siku ya kiyama yatakwenda kuwekwa wazi haya kwamba huyu mlikuwa mnamuona khamsa salawat hamna kitu, huyu alikuwa anakuja ana kazi maalum, wala moyo wake haukuwa kwenye ibada. Kazi yake ilikuwa ipi? 1 2 3 4 5. Mnamuona na huyu mwingine mlikuwa mnamchukulia poa kwamba wa kawaida sana, lakini moyo wake ulikuwa umejaa sana iman kuliko mlivyokuwa mnafikiria. Wa husila ma fi sudur, yatavumbuliwa siku ya kiyama, yatafichuliwa yale yaliyofichika kwenye vifua vya watu. Sisi hatuwezi kuona katika moyo wako kuna nini, lakini tunahukumu kwa dhahiri yako. Allah ndiye anayejua ndani ya moyo kuna nini, li'annahu ya'lamu al-ghaib, kwa sababu yeye anajua yaliyofichika. Usimhukumu mtu kwa kile kilichopo moyoni mwake, muhukumu kwa kile unachokiona katika matendo yake. Ya moyoni tumwachie aliyeumba moyo. Inawezekana unamuona mtu anaswali, kweli unaswali lakini nina wasiwasi. Muislamu kweli wewe? Kama amedhihirisha Uislamu, ridhika na Uislamu wake. Yaliyofichika anayajua aliyeumba hiyo sehemu panayofichwa mambo. Mnakijua vizuri kisa cha Usama radhiallahu ta'ala anhu ambaye alikuwa vitani. Ikatokea anamshambulia mtu mmoja mpaka akamzidia. Akamshambulia, panga limeanguka, akaanguka chini yule bwana, anataka kummalizia. Yule bwana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Upanga machoni hivi. Usama akaona huyu kasema hii shahada anakimbia mauti huyu. Ameona kufa huyu. Akamfyekelea mbali. Kamkata kichwa. Kisha akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, kuna jamaa nilikuwa nimemshambulia mpaka nikamzidi nguvu. Eti alipoona hana namna akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bwana Mtume akamuuliza, alafu ukamfanyaje? Si unaona kabisa yani mimi nikamaliza tu. Oh. Akamwambia aqataltahu ba'dama qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yani umemuua baada ya kutamka shahada mbili. Akasema ya Rasulullah, inma qalaha ta'awudhan, ewe Mtume Allah, huyu kasema kwa kuogopa kifo, si unaona mazingira haya, kuna ushahidi wa mazingira. Akamwambia famadha taqulu la ilaha illa Allah idha jaat yawm alqiyama, hii la ilaha illa Allah yake utaiambia nini itakapokuja siku ya kiyama? Lakini pia katika riwaya nyingine akamwambia ashaqaqta sadrahu, ulipasua kifua chake utazame katika moyo wake kwamba anaisema kwa kweli hiyo shahada au ni mdomoni tu. Huna uwezo huo, maana hata ukipasua huwezi kuona. Kwa hiyo wewe ulikuwa utosheke tu na ile la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo aliambiwa maneno makali na Mtume mpaka akasema najuta lao ningelikuwa nimeslimu siku hiyo. Yaani nilihisi kama vile Uislamu wangu nimeuporomosha. Kwa hiyo anayejua yaliyofichika ni Allah. Sisi tunahukumiana kwa kile kilichodhihirika. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada alhayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Mko vitani, umekutana na mtu anakuambia bana asalamu alaykum, wakati huo ilikuwa ni nembo ya imani. Kwa hiyo anapokusalimia mtu usimwambie hapana, wewe unajitetea, sio Muislamu. Hapana. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada alhayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Nyinyi pia kabla ya kuongoka mlikuwa mmepotea, Allah akawaneemesha mkaiona haki. Kwa hiyo ikumbukeni hiyo neema. Tunatakiwa tuhukumu kwa dhahiri, maana dhahiri ndiyo tunayoitambua. Kilichofichika madamu mtu hajakidhihirisha au sheria haijakidhihirisha, inabaki kuwa ni siri ya Allah azza wa jalla. Wapo watu walionekana wanafanya vizuri, Bwana Mtume akabainishiwa na Allah kwamba hawa hamna kitu, na yeye akasema hawa hamna kitu. Mfano wa wanafiki wengine walikuwa wathambanaji kweli kweli, Wapo baadhi ambao Allah kamkashifia mtume wake Muhammad, kambainishia kwamba fulani na fulani na fulani na fulani hawa hata kama wako na wewe lakini hamna kitu. Miongoni mwa matukio ambayo yanabainisha hilo, unaweza kumuona mtu ndiye kumbe siye. Masahaba kipindi fulani wakiwa katika vita, waliwahi kumuona mtu mmoja anapambana sana, hakuna anayekatiza mbele yake katika maadui isipokuwa anamshughulikia. Ajabu, bwana mtume akasema huwa min ahli nar, huyu bwana ataingia motoni. Na alikuwa katika safu ya waumini, anapambana sana. Maneno ya mtume, huwa min ahli nar au huwa fi nar, huyu jamani ni wa motoni, mpaka masahaba wakastaajabu, ala, wa motoni tena? Mmoja akasema huyu namfuatilia nione atakavyomaliza huyu. Maana yake maneno ya mtume hayawezi akaangukia patupu. Kweli akamfuatilia. Mwisho wa siku yule bwana akapambana akapambana mpaka akazidiwa. Akaona kuna kifo mbele yake, anataka kuuliwa. Alichofanya baada ya kuwa mashambulizi yanaelekezwa kwake, akachukua upanga wake, sehemu ya kushikia akaiweka chini, ncha ikawa inaangalia juu. Akaegemeza kifua chake kwenye ncha ya panga lake, alafu akajikandamiza, akaukita ule upanga kwenye chembe ya kifua, ikawa ni sababu ya kifo chake. Kajiua mwenyewe. Yule bwana akarudi kwa mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kulikoni? Akasema yule bwana ambaye mtume alituambia ni katika watu wa motoni, nimemfuatilia na mwisho wa siku kafa kwa kujiua. Na kujiua ni dhambi katika madhambi makubwa. Lakini haya kayasema mtume, sisi hatuwezi tena kuyasema, kwamba unamwangalia fulani unasema huyu kafiri huyu. Ala, umejuaje wakati tunaswali naye? Wakati tuko naye tunahukumu kwa dhahiri yake. Kilichofichika katika moyo wake anayejua ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Naam, hao watu wapo, lakini hatuwajui. Wapo ambao wanaonekana kuwa ni watu wa kheri, kumbe wananuka shari. Wapo ambao wanaonekana ni wabaya, mbele ya Allah azza wa jalla ni wema. Kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rubba ash'ath aghbar dhi tamraini au tamratain law aqsama ala Allah la barra. Huenda mkamuona mtu mchafu, nywele timtim, amevaa nguo zimechoka, lakini lau ataapa kwa Allah, Allah anapitisha kiapo chake kwamba ya Allah, tunakuomba jua lisizame isipokuwa kitu fulani kitokee. Allah anamjibu kitu kinatokea kabla ya jua kuzama. Qimma fi taqwa Allah. Dhalika alimul ghaibi, huyo aliyefanya haya katika yale aliyonayo, yeye ni mjuzi wa yale yaliyofichika. Hili tunaambiwa sisi ili tumjue Allah vizuri. Yani unaweza ukatuficha sote unayoyafanya, lakini kwa Allah huwezi kumficha. Sasa yeye ndiye mlipaji, alafu yeye anajua yote yaliyofichika. Allah anajua unalopanga kulifanya, bali Allah anajua hata lile unalowaza kulifanya. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Unapompiga mtu hivi jicho la khiana, Allah anajua pia, lakini kilichomo katika moyo wako pia anakijua. Kwa hiyo ina maana unapotaka kufanya, unapotaka kusema, wa kumfikiria zaidi ni Allah, sio sisi. Wanadamu unaweza ukajificha wasikuone, lakini Allah unajificha wapi ili asikuone? Wa huwa alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Kwa hiyo katika aya hii tunafunzwa almuraqaba. Ikiwa Allah anajua yaliyofichika, hawezi kukimbilika huyu. Popote utakapokwenda anakuona. Kwa hiyo kikubwa tu chukua tahadhari. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Siku unapojiona uko faragha, usiseme niko mwenyewe. Allah yuko na wewe, anakuona, anakusikia. Kwa hiyo wakumuogopa zaidi ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Wallahi Allah atulinde. Lakini tunapokuwa faragha tunakuwa ni watu tofauti sana. Allah tunusuru. Tunapokuwa faragha tunakuwa ni wengine. Na hakika Allah anatupenda. Lao kila mmoja angembainisha mbele ya waja anachokifanya akiwa mwenyewe katika mambo ya haramu, tusingekaa hivi. Sema nikae wakati yuko fulani mchafu hivi, msingekaa hata mkanisikiliza. Kwa wewe utatuambia nini bana, wewe una 1 2 3 4 5. Lakini Allah katustiri.
Allah yasturu ibada. Katika hikma, ili tuendelee kuishi hivi kwa kupendana, kwa kuthaminiana, maana ingekuwa tunajuana kwa kila nukta, hakika dunia ingekuwa imeshaisha. Mna yangu hamyajui, mna yenu siyajui. Tunapoonana tunaheshimiana, tunaposema tunasikilizana. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anawapenda waja wake, ndio maana anawastiri. Lakini sisi kwa stara hiyo tuliovalishwa na Allah azza wa jalla, hebu tumstahi Allah muumba wetu. Hakuna unachokifanya isipokuwa anakuona. Na hakika katika madhambi ambayo yatakuja kutuharibia ni madhambi ya siri, kama ambavyo katika khairi ambazo zitakuja kututetea ni khairi za siri. Kwa hiyo siri kila upande ina nafasi kubwa. Mabaya uliyoyaficha huenda yakaja kukumbua siku ya Kiyama, na mazuri uliyoyaficha huenda yakaja kukutetea siku ya Kiyama. Katika hadithi ya Thauban radhiallahu ta'ala anhu, aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno ya kutisha sana. Alisema, mimi nawatambua watu katika umma wangu watakuja siku ya Kiyama wana kheri mithili ya majabali makubwa, wamefanya kheri nyingi, lakini Allah atazipukutisha na kuzisambaratisha, kuzifanya hamna kitu. Masahaba akapata presha, ya Rasulullah, ni watu gani hawa? Hebu tuelezee, tupe sifa zao, tusije na sisi tukawa miongoni mwao ile hali hatujui. Akasema hawa watu ni kama nyinyi, wanaongea lugha yenu, lakini ni watu ambao shida yao kubwa, wanapokuwa faragha wanamsahau Allah, wanapokuwa wenyewe hawaonekani na binadamu wenzao wanamsahau Allah azza wa jalla. Hawa watu watakuja kumbuka siku ya Kiyama. Allah azza wa jalla amewaandalia zawadi kubwa sana wale ambao wanaendelea kumwogopa hata wakiwa faragha. Qala Allah tabaraka wa taala, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Katika maana ya aya hizi, alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, wale wanamuogopa Allah azza wa jalla ile hali hawamuoni, au wale wanaomuogopa Allah azza wa jalla fi hali ghaiba, pale wanapokuwa peke yao, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kila mmoja anajijua, lakini tunapozifasiri aya mfano wa hizi iwe ni sababu ya kuturudisha katika mstari wa sawa. Unapoambiwa Allah anajua ghaib, Allah anayajua yaliyofichika, aya hii inamaanisha hakuna ambacho utamficha Allah azza wa jalla katika hii dunia, wala hakuna ambacho utamficha siku ya Kiyama. Anajua kila kitu. Magendo yako Allah anayajua, jinsi unavyochuma mali kama unapitia njia za haramu, ukija kwetu unaonekana wa maana. Allah anajua kila kitu, Allah anakijua. Kama anaendelea kukustiri, mshukuru sana. Ni kipindi cha kupambana na hali yako, ni kipindi cha kubadilika kabla haujafika muda Allah akakufedhehesha. Tunamwomba Allah atustiri, aturudishe katika haki, atusamehe madhambi yetu. Kijana mmoja alikuwa faragha na binti muda wa usiku. Usiku umeshtadi, wanataka kufanya yao ya kumkosea Allah azza wa jalla. Binti akamwambia kijana, wako kwenye kichochoro, hebu toka njiani uangalie nani anayetuona. Kijana akatoka kulia, kushoto, hakuna mtu. Akarudi akamwambia hakuna mtu, hakuna kinachotuona zaidi ya nyota. Yani kasema kwa istihzaa, labda nyota tu ndo zinazotuona, lakini watu hamna. Binti akamwambia, kama nyota zinatuona, muumba wa nyota yuko wapi mpaka asituone? Kama nyota zinatuona, aliyeumba nyota kajificha wapi mpaka asituone? Yakawa ni maneno mazito, ile mission ikafa. Alkhawfu min aljalil ni sehemu katika uchamungu, kumwogopa Allah azza wa jalla. Tunakijua pia kisa cha wale watu watatu ambao walikuwa wanatembea, ikaanza kunyesha mvua, wakaingia katika pango, likaja jabali likafunga mlango wa lile pango. Wakaambiana, jamani, hapa cha kutunusuru ni kumuomba Allah kwa kheri tulizozifanya.
Kwa hiyo kila mmoja akumbuke amali ambayo alifanya kwa ajili ya Allah. Hebu na sisi tukumbuke amali ambazo tuna uhakika tulizifanya kwa ajili ya Allah. Tunaweza tupate tabu kuzipata, maana tusipoharibu mwanzo tunaharibu katikati, tukisalimika tunaharibu baada ya kumaliza. Nasallallahu salama. Yani tukitafuta kwamba kipi uliwahi kufanya hakika kwa dhati ni kwa ajili ya Allah, bado tuna wasiwasi, yani tutapata tabu sana kuvitafuta hivyo vitendo na hayo matendo. Ashahid min hadhihi alqissa, bwana mmoja katika hao watatu wakati anaomba alisema, ya Allah, mimi nilikuwa na binti wa ammi yangu, aliwahi kusibiwa na shida, akanifuata ili nimsaidie, nikawa tayari kumsaidia, lakini kwa sharti ya kufanya naye machafu. Binti alizidiwa, lakini mwisho wa siku ikabidi akubali, japo mwanzo alikataa. Tukahidiana tukutane wapi ili tufanye hayo machafu ya kukosea ya Allah. Tukafanya yale ya utangulizi mpaka imefika wakati ndio tunataka tumalizie, tuingie rasmi. Binti akanambia, ittaqillah wala tafudda alkhatam illa bihaqi. E bwana we, muogope Allah na usiivae pete isipokuwa kwa haki yake. Aliposema haya maneno nikaacha na nikampa zile hela alizokuwa anazitaja au anazitaka. Ya Allah, kama nimeacha kwa ajili yako tufariji. Jiwe likainuka kiasi ambacho limeinuka. Ittaqillah, muogope Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah anatuona. Unalotaka kulifanya silo. Kwa hiyo kila unapokuwa faragha, amini kwamba Allah anakuona, na kadiri unavyomuogopa Allah pale unapokuwa faragha ndio ishara ya uchamungu zaidi. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla azitengeneze siri zetu kama alivyozitengeneza dhahiri zetu. Najitathmini, ukijiona kwamba unapokuwa faragha unakuwa mwema zaidi kuliko unapokuwa na watu, hakika wewe utakuwa mwema. Na kama unapokuwa na watu ndio unakuwa mwema zaidi kuliko unapokuwa mwenyewe, basi wewe ni kujiangalia. Kila mtu anajua nafasi yake iko wapi. Dhalika alimul ghaibi, huyo aliyefanya hayo hakika yeye ndiye mtambuzi wa yote yaliyofichika. Neno al-ghaib linatumika kwa maana ya kitu kilichofichika, kisichodirikiwa kwa macho, kisichoonekana katika hali ya kawaida. Lakini ndani ya Qur'an kama alivyoeleza Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema kwenye kitabu chake Nuzhatul A'yun an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadha'ir, anasema dhakara ba'd al-mufassirina anna al-ghaiba fi al-Qur'an ala 11 wajha. Baadhi ya wafasiri wameeleza kwamba neno ghaib ndani ya Qur'an linatumika kwa maana 11. Nyingi sana hizo, lakini si vibaya tukadondoa baadhi ya maana, sio zote, baadhi tu katika nukta hii. Wanasema katika maana ya ghaib ni Allah Azza wa Jalla yeye mwenyewe. Linaweza likatumika neno al-ghaib ile hali kusudio ni nani? Ni Allah. Taban Allah ameghibu, yani ghaba an ayunina, hatumuoni kwa macho. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipokwenda safari ya Mi'raj akaulizwa, umemuona Allah? Akasema nurun anna arahu, ni nuru naweza kumuonaje? Lakini siku ya kiyama watu watamuona, Almu'minun watamuona Allah azza wa jalla katika ukamilifu wa starehe zao na neema ndani ya pepo, watakuwa wanamuona kila Ijumaa. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Hiyo mazid na ziada ni ile waumini kumtazama Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika maana za ghaib ni Allah. Wanataja mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla kwenye baadhi ya tafsiri, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Taban wakati tunafasiri aya hii kipindi hicho tulifasiri kwamba wale ambao wanaamini ghaib, lakini ziko baadhi ya tafsiri alladhina yu'minuna bilghaib qalu alladhina yu'minuna billah, waumini wacha Mungu ni wale wanaomwamini Allah. Wakasema almuradu bilghaibi huna Allah lianna Allah la tudrikuhu al-absar. Maana ya kwanza hiyo. Maana nyingine wakasema neno al-ghaib linaweza kutumika kwa maana ya wahyi. Wa minhu qawluhu ta'ala fi surati at-Takwir wama huwa 'ala al-ghaibi bidanin. Bwana Mtume hajawa bakhili katika kuwafikishia wahi, anawafikishia, hafanyi khiana, maana ndio wajibu wake. Wama huwa 'ala al-ghaibi bidanin, ay wama huwa 'ala al-wahyi bibakhil. Falghaibu huna bimaana alwahi. Na kwa nini wahyi unaitwa ghaib? Sababu kila maana utagundua, kila maana iliyokusudiwa kwenye neno al-ghaib ina maana ya ghaib, min qarib au min ba'id. Yani kila ambacho kimeitwa ghaibu na si ghaibu moja kwa moja kina maana ya ghaibu, ile maana ya kufichika. Kwa hiyo hata ukiangalia wahi umeitwa ghaib sababu wahi umefichika, anayeteremshiwa ukija hapa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pia anateremshiwa kwa siri mpaka ukishamalizika ndio anawaambia jamani, kulikuwa na 1 2 3. Lakini wakati anateremshiwa anamuona tu anabadilika hali, anatulia, labda jasho linamkatika sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anafumba macho. Wakimuona tu katika hali hizi wanajua hapa kuna kitu. Hawamuoni Jibrili wao wala hawajui nini kinaendelea, wanaona tu mtume katulia. Baada dhalika labda anarudi katika hali yake ya kawaida, kijasho kile kinakatika, alafu anawaambia jamani, Jibril alikuwa anamteremshia hivi sasa 1 2 3 4 5. Lakini kabla ya huo wahi kuletwa kwa mtume pia ulikuwa ni siri kwa Allah azza wa jalla. Yeye ndiye aliyekuwa anajua, akampa Jibril, Jibril akafikisha kwa mitume akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika maana ya ghaib ni alwahi. Wa minhu qawluhu ta'ala wama huwa 'ala alghaibi bidanin. Na katika maana ya ghaib ni dhana, kudhania. Mfano wa aya zilizotafsiriwa kwa maana hiyo iliyopo katika kauli ya Allah azza wa jalla, rajman bilghaib, kwa kudhania tu. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib. Wanasema tu haya maneno kwa dhana, lakini hawana uhakika. Rajman bilghaib. Sasa ukiangalia dhana, dhana pia ina maana ya ghaib. Yani kuna kitu kwako kimefichika hukijui, lakini unadhania kiko hivi. Si ndio maana ya dhana? Na kinyume ya dhana ni uhakika. Mwenye uhakika anazungumza kitu anachokijua, lakini asiye na uhakika ina maana kuna kitu kwake kimefichika, lakini anadhani kitu hicho kiko hivi. Kwa hiyo pia katika dhana kuna maana ya nini? Ya ghaib. Ndio maana imefaa dhana kuitwa ghaib. Wayaqdhifuna bilghaibi. Aidan katika maana ya ghaib, miongoni mwa tafsiri zilizofasiriwa, kifo cha Suleiman wanasema pia kinaitwa ghaib. Kifo cha Nabiullahi Suleiman, wakati kinaelezewa hicho kifo kilipewa jina la ghaib. Wa minhu qawluhu ta'ala an law kanu ya'lamuna al-ghaib falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labithu fil adhabi al-muhin. Nabiullahi Suleiman kafa muda mrefu, alipodondoka au fimbo imedondoka ndio majini wakajua la, kumbe kafa. Maana aliwapa kazi akawa anasimamia ameegemea fimbo hivi. Kafa muda mrefu hawana habari, mpaka fimbo inakuja kuanguka ndio majini wakajua jamaa alikufa zamani sana. Tabayyanat aljinnu, yakabaini majini, an law kanu ya'lamuna alghaiba, kwamba lau wangelikuwa wanajua ghaib, yani lau wangelikuwa wanajua kifo cha Suleiman kwamba ashakufa, ma labithu fil adhabi almuhin, wasingeendelea kubaki kwenye adhabu ya kuwadhalilisha. Lakini waliendelea kubaki kwenye hiyo adhabu ya kujenga jengo walilokalifishwa walijenge. Kwa hiyo hapa kifo cha Suleiman kikaitwa ghaib. Almuradu bilghaib mautu Suleiman, eh? Lakini ukiangalia kifo chenyewe pia kina mahusiano na maana halisi ya ghaib, sababu kifo ni siri ya Allah azza wa jalla.
Sote tuliopo hapa hakuna anayejua atakufa lini. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kwa hiyo kifo chenyewe ni siri, kifo chenyewe ni ghaib. Kwa hiyo linaweza likatumika neno ghaibu kwa maana ya nini? Ya kifo, kwa kuwa kifo kina mahusiano na ghaib. Na maana nyingine mbali mbali kati ya maana 11 ambazo wamezitaja wanachuoni. Lakini asili ya neno al-ghaib ni kila kilichofichika kinaitwa nini? Kinaitwa ghaib, na ndiyo maana iliyokusudiwa katika aya hii. Dhalika alimul ghaibi, huyo aliyefanya hayo hakika yeye ni mjuzi wa yale yaliyofichika. Dhalika alimul ghaibi wa shahada, Allah azza wa jalla ndiyo mjuzi wa siri na ndiyo mjuzi wa dhahiri. Yani wa huwa kadhalika au wa huwa aidan, na yeye Allah vile vile ya'lamu ma shahadathu al-absaru fa absarathu wa ayanathu wa ma huwa mawjudun. Yani Allah azza wa jalla anayatambua vile vile yale tunayoyaona na yale yaliyopo, yeye anajua. Kwa hiyo anajua yaliyofichika na anajua yaliyodhihirika. Lakini ujuzi wa Allah azza wa jalla hata kwa yale yaliyodhihirika haufanani na ujuzi wetu. Yani tukitazamana hapa tunajuana, lakini Allah anatujua kama tunavyojuana? La. Naam, bali al-insanu ala nafsihi basira, lakini unavyojijua wewe ni kama anavyokujua Allah? Abadan. Allah anatujua kuliko vile tunavyojijua. Allah anatujua kuliko vile tunavyojuana. Mfano tu katika yale ambayo Allah anajua kwetu na sisi hatuyajui, pamoja na kuwa tunajijua. Hakuna anayejua atakufa lini, pamoja na kuwa anajijua, lakini Allah anajua utakufa lini. Tumeandaa iftari, lakini hakuna anayejua kwamba tutakula hizo iftari, lakini Allah anajua kwamba utakula au huli. Unayo hela na ushapanga matumizi, lakini hujui kama yatafanikiwa au la. Allah anajua yatafanikiwa au hayatafanikiwa. Kwa hiyo Allah anajua yale yaliyodhihirika, lakini anayajua zaidi kuliko tunavyoyajua sisi. Na lau hata hayo yaliyodhihirika tungekuwa tunayajua kama anavyojua Allah, japo haiwezekani, maana ilmu ya Allah haifanani na ilmu ya waja wake. Kuna mambo mingi yasingeenda. Leo kuna mtu anapambana, anatafuta hela anunue kiwanja. Kuna mwingine anapambana, anatafuta hela ajenge. Lakini inawezekana huyu anayepambana ili apate kiwanja akapata hela ya kiwanja akafa kabla ya kununua kiwanja. Kumbe alikuwa anawatafutia warithi maskini. Na huyu aliyejenga inawezekana akapambana, akajenga, anahamia kesho, leo anakufa. Wanakwenda kukaa watu wengine ambao hajapanga yeye wakae. Kwa hiyo Allah anayajua yale yaliyodhihirika katika yale tunayoyafanya na yale tunayoyasema, lakini yeye anajua zaidi kuliko vile tunavyojua sisi. Kwa hiyo hatufanani naye katika kujua yaliyofichika, hatufanani naye pia katika kujua yaliyodhihirika. Anajua yaliyofichika na yaliyodhihirika. Sisi tunajua yaliyodhihirika, hatujui yaliyofichika, lakini hata katika kujua kwetu yaliyodhihirika hatufanani na kujua kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wafasiri wanaifasiri aya hii dhalika alimul ghaibi washahada, wanasema almuradu bilghaib alakhirah, kusudio la ghaib ni akhirah. Akhirah taban imefichika, hatuioni. Walmuradu bishahada ad-dunya, na kusudio la kile kilichodhihiri ni dunia. Fayakunu maana al-aya, hivyo basi itakuwa maana ya aya hii dhalika alimul ghaibi washahada, huyo Allah ni yule ambaye anayajua ya akhira na anayajua ya dunia, maana yeye ndiye mmiliki wa vyote hivi. Akhira anajua ilivyo, atatuendeshaje, itakuwaje, atatulipaje, lakini pia duniani yeye ndiye anayetuendesha, anajua jinsi anavyotuendesha. Ni tafsiri ambayo pia inakubaliwa. Lakini pia katika sifa zake Al-Aziz, mwenye nguvu.
Yani al-ghalibu al-qahir, mwenye nguvu, mshindi, alladhi la yughalabu ala ma arada, ambaye hashindwi katika yale anayoyataka. Al-Aziz, Allah ni mwenye nguvu, akitaka lake lazima liwe. Lakini pamoja na nguvu hizo, Ar-Rahim, sio dhalimu, anawahurumia waja wake. Ar-Rahimu biibadi, mwenye kuwahurumia waja wake. Taban kuna munasaba, tukiwa tunamalizia darasa yetu, muda umetaraddad sana. Kuna munasaba wa kuimaliza hii aya kwa haya majina mawili katika majina ya Allah Azza wa Jalla. Al-Aziz, mwenye nguvu, ni jina lake. Ar-Rahim, mwenye huruma, mwenye kuwahurumia waja wake, pia ni jina lake. Mara nyingi penye dhana ya nguvu panaweza pakaingia dhana pia ya dhulma na ubepari. Lakini Allah Azza wa Jalla yeye ana nguvu, kwa nguvu zake hamdhulumu yoyote, bali pia anawahurumia waja wake. Mara nyingi wenye nguvu huwa hawana huruma, wao ni watu wa kuharibu, lakini Allah yeye ni mwenye nguvu na ni mwenye kuwahurumia waja wake. Ili isidhaniwe kwamba kwa nguvu alizonazo labda atawadhulumu waja, kwa nguvu alizonazo hata kuwa na huruma na waja wake. La, innahu azizun rahimun, yeye ni mwenye nguvu lakini mwenye huruma. Ukianza huku mwisho, ukianza mwisho, tuanze mwisho, tumeanza mbele, Al-Aziz Ar-Rahim, tuanze huku mwisho, Ar-Rahim Al-Aziz. Pia kuna mantiki ukianzia huku mbele. Mara nyingi wenye huruma wanaonekana ni wakuonewa tu katika hii dunia, yani hata wakiwa na mamlaka, mfano ana huruma, basi watu watamzunguka, watu watamtapeli, watu watamtengenezea scenario ili mradi wamuwini kwa ile huruma alionayo. Si ndio yanayofanyika? Watu wanaangalia viongozi, kiongozi ana huruma huyu. Kwa hiyo ili upate kitu kwake ni lazima uende kihuruma huruma, yani ujifanye na mnyonge, basi atakupa. Lakini kwa Allah hapana. Yeye ni Rahim, lakini yeye ni Aziz. Ana huruma lakini nguvu anazo. Kwa hiyo usifikiri huruma yake ni upenyu wa kumtapeli, kalla. Ana nguvu, atakukamata kwa nguvu zake. Al-Azizu Ar-Rahim, Ar-Rahim Al-Aziz, huyu ndiye Allah Azza wa Jalla. Ndio maana katika ukamilifu wa kumsifia Allah Azza wa Jalla, hata katika sifa ambazo amesema hana sifa za upungufu, katika kumsifia tunamtakasa na hiyo sifa ambayo amejitakasa nayo, alafu tunathibitisha ukamilifu wa kinyume cha sifa hiyo. Tunaelewana? Manake mara nyingine kutakasa haitoshi kuwa sifa. Unaposema mfano kiongozi fulani sio mwizi, umemsifia kweli? Sio mwizi. Ili umsifie lazima sio mwizi, bali ni mtenda haki. Allah katika sifa alizojitakasa nazo, la taakhudhuhu sinatun wala naum, hasinzii wala halali. Kwa hiyo unaposema hasinzii wala halali, unatakiwa uthibitishe kinyume cha ukamilifu wa kusinzia na kulala. Ndio maana ukisoma aya inaanzaje? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, alafu ndio la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Yeye ni aliye hai aliyekamilika katika uhai wake, na katika ukamilifu wa uhai wa Allah ni kutokulala na kuto kusinzia. Kwa hiyo kila sifa aliyojipamba nayo Allah Azza wa Jalla inaondoa kinyume chake ambacho ni mapungufu. Lakini mara nyingine anatusaidia kuziweka pamoja hizi sifa. Mfano unaposema Al-Aziz, unapofikiria jingine anakuambia yeye ni Rahim. Anaposema Ar-Rahim, ukifikiria yeye anakuambia yeye ni Al-Aziz, ili kukufungia ule mlango kwamba huyu atakuwa na huruma, huyu si kuna watu matapeli humu watamzunguka. Hapana, yeye ni Al-Aziz. Anaposema Al-Aziz ukafikiria vingine kwamba anaweza ukadhulumu waja wake huyu, anasema hapana, yeye ni Ar-Rahim. Kwa hiyo mara nyingi unakuta aya nyingi ndani ya Qur'an zinamaliza na majina mawili katika majina ya Allah Azza wa Jalla: Sami'un Basir, Ghafurun Rahim, Azizun Hakim, Sami'un Alim. Kuna siri kubwa sana katika umalizaji wa namna hii. Miongoni mwa hizo ni yale ambayo Tumeyataja katika aya hii. Tukimalizia katika aya hii kuna kiashiria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimamia maslahi ya waja wake tafaddulan wa ihsana, kwa fadhila zake na ihsani itokayo kwake. Anaendesha mambo ya dunia, anasimamia dunia ili waja waweze kuishi. Hakuna aliyemlazimisha kufanya hivyo. Ndio maana aya ikasema Al-Azizu ana nguvu, ndio maana anayafanya hayo.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.